Yule akitokewa wajibu wake acheze magongo tu, sisemi auliwe. Sisemi auliwe, sina imani ya kumuua mtu kama hivyo, lakini nasema angalau wale wananchi atakinkuta kama ampeleka kituoni, kama hampeleki, lakini wampige ndiye akalazwe hospitali akashtaki yeye kule.
Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 9 amelawitiwa na baba anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36 huko Welezo, Zanzibar. Tukio hilo alilofanyiwa mtoto huyo alifanyiwa alipokuwa anatoka mapumziko katika skuli ya Welezo. Ndipo mtu huyo alimuita na kumfanyia kitendo hicho cha kikatili mtoto huyo na kumpa shilingi 200 na vitisho juu ili asiseme.
Nikitoka ofisi sikaingia nyumbani, anita afanivaa suruali, alifanya kitendo kibaya.
Kwa nini hujasema nyumbani kama unafanyiwa kitendo hicho na huyo?
Sasa ningesema ni chinja.
Mtoto huyo amefanyiwa udhalilishaji huo na mtu anayejulikana kwa jina la Juma Hamadi Juma, mkazi wa Welezo, jumba namba 597 zone E, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36. KTV tumefika nyumbani kwa wazazi wa mtoto huyo aliyelawitiwa na kutuelezea namna walivyogundua mtoto wao kufanyiwa udhalilishaji huo, na hali ya mtoto wao sio nzuri, kwani mtoto anaharisha tokea kufanyiwa tendo hilo na hajapewa dawa yoyote licha ya kuenda hospitali.
Kupe chanzo hasa tulikaa nakaa hapa nakaa, hatuna wasiwasi kwa sababu tunamlinda sana. Si wenzetu akija hapa hawatoki hadi pale kucheza au tutume dukani, hakuna mambo kwenda kucheza cheza mbali, unasikia? Lakini ndio jambo litakapofika. Nikaa siku hiyo, mtoto naona mamake afua teta tu, mtoto mbona swali na mavi, fanya vipi wewe wenzio, mbona mpaka ndogo hajipaki mavi, wewe vipi? Hajashtuka, kasema labda mambo ya muharo muharo, na kila mtu na mtoto alivyo. Kaendelea hivyo hivyo. Nini hata siku hiyo ngaona aharisha tu, kutatu nne aharisha tu, ila tumbo. Nikamuita, kamuza, kwani ni wahara wewe wala nini? Na unapokula wewe na si sa ndio hivyo hivyo, kwani ni wahara umwa tumbo? Kwani ni wahara? Nikamwambia wewe wafanya jambo fulani. Nikamwambia nitaka useme kwa sababu ukifanya masala nitakupiga kweli kweli hapa, nitakuambia ukweli, ukinidanganya nitakupiga. Akaniambia ehe. Nasikia? Lakini kwa vile ni mtoto akanidanganya kwanza. Akaniambia sijui skuli kuna mtoto aitwa nane, sijui nane, sijui vipi. Nikamtuma ile kaka yake, kawaambia kwa sababu watoto alionitajia ni sasa na yeye ni wadogo. Katuma ile kaka yake kawaambia watoto kwamba wakimfanyia tena mwanangu hivyo nitafuata je wapige bakora. Mtoto mmoja akajibu jeuri, na haja tumogope chochote sie. Nikaona mambo ya kitoto. Sikuzingatia kwamba ule muharo kwamba ni jumla ya lile, niliona wale nitajia watoto. Na kaa ikafungwa skuli. Pofungua mara hii mtoto akihara anuka yale mavi. Akanambia ile kaka yake yule mkubwa na mama yake, mimi sijasikia mavi kwa mara ni huko na pia yanuka. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikamwita akakusha kunya. Nikaondoa wale wengine nikakabaki na mama yake. Eti samahani. Nikamwambia hebu niambie sasa, wewe mbona wanahara anuka? Unani alikufanyia? Mimi sijafanywa nini tuta moja. Nikamwambia leo sitaki kupiga leo. Nataka nikwambie tu. Ikiwa kuna mtu akufanyiaye tena le mkubwa na wewe waficha, basi mie sikuulize, sikupigi, ila ujue tayari wahara wewe kushaoza huko. Na kama kushaoza halafu utakufa. Na kama kuna mtu akufanyia, nipe ukweli ili kupeleke hospitali usije kufa. Ndio aliponiambia ukweli. Ananiambia ni kule skuli. Sijui nikamwambia wale leo sema skuli sio mara ni wadogo, tuambie yuko mkubwa. Akaambia yuko mmoja si wa darasa la 4. Siku ya Jumanne ile nikatoka na mke wangu twenzetu na skuli, tukaambia walimu wale, tukazungumza, wakaitwa wale watoto. Kwa bahati mmoja haipo, mmoja ndugu zaidi. Tukazungumza, Tukashindwa, nikamwambia njoo mchana. Wasikia njoo mchana ili wewe mwingine alisoma darasa la 4 atakuwa akishakuja. Nikamwambia pamoja na hayo lakini kwanza kutokana na hali mesta kaa hapa kwanza, itabidi mtoto namuomba. Nitende nikamcheki hospitali. Nafahamu eh? Nikaenda naye hapo jeshini. Jeshini alipokwenda kana na mamake. Porudi na karatasi kwamba huyu mtoto kafanywa hiki kitendo na kanaathirika. Sasa lakini atuambia nendeni Mnazi Mmoja, jeshi, mwanajeshi hapo. Tukachukua karatasi tukajibu na wale walimu. Bahati nikampiga mwanangu mmoja akanambia, Mnazi Mmoja kondo iliyo kwa baba bwana tusamehe na kujua mie. Sasa ngoja tumpeleke hospitali ya huku Mamba hapa kwa Nchina sijui Mombasa sijui, ili akapate matibabu tu. Tusizinge koo, maana hiyo itatusumbua mpaka tutashinda na makazi yetu yote. Haya, wakachukuliwa hapa. Walipokwenda hospitali daktari anza toka, wakarudi hapa. Siku ya Jumanne hiyo, ilipofika siku ya Jumatano, wale wanangu wengine wakasema si hilo hatulikubali hata siku moja. Walipoamua kaka, tiende Mnazi Mmoja. Nikamwambia, mpiga simu, baba we, swala hili wasema twende Mnazi Mmoja. Baba kuna shida? Nikamwambia sawa, naende mwenye gari. Sasa uje tuchukue. Haya, lakini asubuhi nampigia simu anambia ameshika tumbo la mharo. Mharo. Ikabidi tuzinge gari ya kujitegemea hiyo za abiria. Sasa akapelekwa ndio Mnazi Mmoja. Huko siku pia yaliyofika yote hayo, lakini nitakupa kwamba Mnazi Mmoja ndio kafika, kaenda kachekiwa, kahakikishwa kwamba ndio analo. Mpaka kenda siku nyingine ndio kenda kao.
Baba mzazi anasema anaomba serikali kuongezea adhabu kubwa watu hawa wanaodhalilisha watoto wadogo, kwani hizi wanazopewa bado ni adhabu ndogo.
Kuku kunapungua kwa sababu nini? Akiba kuku mtu anachezea magongo mapanga kwisha. Na huyu nani mie ni mzalishe, ni muuaji mkubwa zaidi kuliko ni wala kuku. Hivyo kuku wa shilingi 5,000 10,000 mnampiga mtu mapanga mnamuua. Huyu mtu mtoto mchanga miaka 9, miaka 5, miaka 8, miaka 10, mpaka 13 bado hajapata makamo, ukamfanyia hivyo. Au mtoto wa kike pengine miaka 3 ukamfanyia hivyo. Kusudio wewe wastarehe, waua. Mimi huyu namfanya ni mhalifu na kusudia sasa kuua. Kwa sababu mimi ni mwanamume najua nilivyo. Na mke najua alivyo, na mtoto najua alivyo. Sasa naambia mamangu kama mimi hapa nikachukua mtoto wa miaka 5 6. Lengo nini? Ndio na starehe namuua. Namuua yule. Ndio kusudio sasa. Kwa hivyo kwa vile mhalifu yule akitokewa wajibu wake acheze magongo tu. Sisemi auliwe. Sisemi auliwe. Sina imani ya kumuua mtu kama hivyo. Lakini nasema angalau wale wananchi atakinkuta kama mpeleka kituoni kama hampeleki, lakini wampige ndiye akalaze hospitali akashtaki yeye kule.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, sheha wa shehia ya Welezo Mohamed Amur Hamisi amesema baada ya kupata taarifa, jitihada alizozifanya ni kuenda kushtaki na mtuhumiwa akakamatwa.
Nimepata taarifa siku ya Jumatano kwa mama mmoja kwamba mtoto wake anatokea hospitali ya Misaili jeshini hapa ya Welezo. Mtoto wake amefanyiwa kitendo cha seksi, yani kuharibiwa na mtu mwanamume. Baada ya kupata masuala hayo kutoka kwa mama mtoto, amepita pale kuchukua barua ya uthibitisho ukaazi, kama alivyopata ushauri kwa madaktari wa Misaili jeshini kwamba aelekee Mnazi Mmoja, kitengo kinachohusika na masuala ya kuharibiwa kwa watoto, kudhalilishwa.
Mtuhumiwa huyo amepelekwa kituo cha polisi Mwera na mtoto huyo akiwa anaendelea kufanyiwa uchunguzi wa kidaktari. Mtazamaji wa KTV TZ Online, japokuwa serikali inaendelea kupiga vita vitendo vya udhalilishaji dhidi ya watoto, lakini bado tunaona hali hii inaendelea. Unadhani sheria gani zichukuliwe zaidi ili kuhakikisha matendo haya hayapo kabisa?
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.